Fazananga. Fazananga. Bamjengo. Faza.
Mimi sipendi kelele. Sipendi kelele.
Shikamoo.
Mamba. Kumekucha saizi hapa. Ye nini?
Ah, sasa unajua tena nikajua utakuwa ushalala kama kawaida yako.
Na kulala lazima nilale. Au mtu anakatazwa kulala?
Ah, mna katazwi.
Sasa
Kwa hiyo Faza, mimi bwana jana wakati nimerudi pale mtaani nimekutana na mdogo wangu Gege yule akanipa maelekezo kwamba wewe ulikuja kuniulizia ukasema nije leo.
Sijaja kukuulizia, abadilishe kauli. Sijaja kukuulizia.
Yaani ulikuwa na shida na mimi.
Sikuwa na shida na wewe. Yeye ndo amenipa maelekezo kusema bwana na kaka yangu pale hana kazi. Mimi nimekuulizia wapi?
Ah.
Nataka ujikute mtu wa muhimu kwenye chombo changu bwana. Pikipiki yangu nataka ujikute mtu muhimu. Wewe mshenzi nini?
Mm.
Yule nimekutana naye baada ya kuzungumza, tulikuwa tunaongelea stori za Yanga.
Eh.
Yanga maana zinashinda 5 tu siku hizi, 5 tu. Ukijiingia 5, kiingia 5.
Wanajitahidi lakini.
Sio anajitahidi.
Mm.
Sio anajitahidi, Yanga wanajua. Yaani pale ukiingia, Ukiingia. Dade.
Ipo siku tu.
Profesa Pacome Zouzoua Zingeli.
Ipo siku na wao watakula hii.
Nani?
Si hao Yanga?
Golini unafikiri kaka nani? Ah, golini unafikiri kaka nani? Sasa hivi Yanga imefikia stage kijana wangu pale mbele unafungwa na kila mtu. Mpaka kibwana, mpaka kibwana.
Mm.
Yaani sasa hivi na katika vitu ambavyo mtu anatakiwa ogopa kimuona Dickson Job Kala. Kaa mbali.
Ah, kapteni.
Ah, kaa mbali. Bwana Diki akikaa akila kile kitambaa.
Mm.
Acha. Ndio tuka tunapiga story yule si Simba. Tuka tunapiga piga story pale.
Mm. Ah, mdogo wangu Simba yule.
Tunapiga piga story. Ah, ndo akasema bwana blaza yupo tu pale kazi ya kufanya ana. Na nikasema mbona chombo kipo? Maana kichombo mimi kazi wananichukuaga mimi hapa wananipeleka Sheloda na Sheloda.
Ah.
Ah, mimi sio Mwananyamala mie. Ukiniangalia mimi Mwananyamala. No Shelodi hiyo.
Na dereva wako ndo ule mfupi ule Kevo.
Yule madevu yule. Ndio yule yule.
Ah.
Yule kazi yake ndio hiyo, anakuja anachukua pa Shelodi anarudisha Shelodi. Anaiosha ndani, anaiosha.
Hivi yule mpwa wako, ndugu yako, yani mpangaji wako, ujue simuelewage elewage yule.
Yule mpwa wangu, ndugu yangu, jirani yangu, mpangaji wangu, vyote vinawezekana kwa sababu anizidi chochote zaidi ya zile ndevu.
Mm?
Chochote anizidi. Yule anizidi chochote zaidi ya ndevu. Yule amenizidi ndevu, ulevi na wanawake. Ah, baba yule kiboko yule. Ushakuona maboing?
Ah.
Wewe muone mfupi yule, boing hizi. Afu unaelekea unapenda umbea eh?
Amna kidogo tu.
Unaelekea unapenda umbea eh?
Kidogo tu Faza.
Wewe kwa sababu mtu akizungumza tu unakaa kabisa unatikisa masikio yako na masikio yalivyofunguka wewe unatuliza hii. Eh.
Sasa nakusikiliza mzee wangu.
Wewe wa kiume.
Ahe.
Penda kweli mambo ya fitina fitina hizo, hivyo vitu ndio vinafanya mambo yanaharibika, watu wanagombana. Usipende umbea umbea.
Basi mzee wangu mi chombo nimeiona.
Unanikatisha kuongea. Unanikatisha kuongea tena. Ina maana wewe ndio ushakuwa bosi. Haya, ongea wewe basi.
Basi mzee Nanga.
Sasa mbona unanikatisha mimi kuongea? Wewe unajua mimi nataka niongee nini? Wewe una leseni kwanza?
Leseni mimi ninayo.
Ah, leseni unatoa photocopy ile.
Mm.
Aleta leseni yako hapa, kitambulisho chako cha taifa. Sasa wewe nitakatiseni, wewe nichukue barua ya mjumbe, serikali ya mtaa waniruhusu. Lakini wewe mimi wewe
Sasa kwani wewe mimi unijui?
ndio hapo ndo napojiuliza, yani kwa nini nifanye vitu vyote hivyo?
Mm. Ah, mimi unanijua.
Ndio ninavyojiuliza hapa. Ila haina shida.
Mm.
Pita pita pita. Haina shida kabisa. Hapa tunachotakiwa kufanyika. Ah, ya ninachojiuliza hapa. Hapa ndio kufanyika nini hapa?
Ah, yaani wewe mi chombo nimeiona, alafu mi nishaendesha sana. Umeona?
Hiyo sana ndo sitaki mimi.
Sababu nimeendesha chombo ya Bwizi, chombo ya Juma Sada, chombo ya Malcolm Gembe mwenyewe alinipaga chombo yake.
Na wote wakakupokonya.
Na sio kunipokonya, yani wamefanikiwa kupitia mimi.
Eh. Yaani wamefanikiwa vipi? Kwa nini wewe una pikipiki?
Eh?
Kwa nini una pikipiki?
Mimi sina pikipiki.
Eh.
Ah, inatokea tu.
Inatokea vipi?
Inatokea tu kama chombo ya Gembe nilivyomaliza tu mkataba baada ya mimi kukaa nao, si ndio hawa watoto wa mashariki wamekuja kuniibia.
Kivipi? Eh. Eh.
Eh.
Ah.
Kwa hiyo kumbe mkataba ukisha unaibiwa.
Asiibiwi, yani ile pale ilitokea tu akaniibia.
Na ya Malcolm?
Ile ya Malcolm? Ah, ile ya Malcolm nilimpelekea mama.
Ah, ipo kwa mama yako.
Kule Dodoma ni kuna mtu anaiendesha. Si unajua mkoa?
Mtoto mshenzi wewe uje umesema kule, nikajua kama Kitunda, kumbe Dodoma.
Ah, Dodoma.
Sema mkoani, usiseme kule, hizo lugha za wauni.
Ah.
Ukisema kule kule unajua mtu kabisa hapa akisema kule mpiji magoti. Kumbe unazungumzia mkoani.
Kwa hiyo chombo yako hii mzee wangu unajenga nyumba nyingine. Huwezi amini.
Wewe unajenga?
Eh. Wewe hapo utajenga nyumba nyingine.
Au umenishtua? Kaseme kumbe wewe bwana chuma ulete.
Ah.
Mimi bwana, kusema za ukweli, mimi napenda utaratibu. Hicho ndio kitu ambacho ninachopenda, napenda utaratibu.
Eh.
Sitamani tukosane kwa sababu ya vyombo hivi. Ifikie stage chombo changu mimi kinisaidie mimi na kikusaidie na wewe.
Okay. Kabisa.
Sijui unanielewa.
Mm.
Mimi sijanunua chombo hiki kwa sababu ya wewe uvunjike miguu.
Kweli kweli kweli.
Mimi sijanunua chombo hiki kwa sababu ukapate ukimwi.
Mm.
Sijui unanielewa.
Kweli. Eh.
Mimi sijanunua chombo hiki kwa sababu wewe ukawe fimbo ya watu wengine.
Fimbo yani.
Yaani unaweza ukawatesa wadada wa watu, unaweza ukawatesa wakaka wa watu kwa kutumia pikipiki yangu. Hiyo dhambi itanila.
Yaani kama wanawake mimi sinaga mchezo nao. Aka. Na waga mimi si vimbi. Mimi nina wateja wangu special.
Ndio hao.
Eh.
Hao wateja wako special hao ndio wanakuwaga wabaya. Wateja special hao ndio wanakuwaga wabaya hao. Ndio wanakwambia hivyo. Basi wewe hapo cha msingi.
Eh.
Bwana mimi katika kitu nisichokipenda bwana mbio mbio. Mbio mbio, yani mimi kuna muda moyo wangu tunafanya ti ti ti, kumbe pikipiki yangu inapitishwa kwenye mabonde, mashimo mashimo na dunda dunda.
Usijali mzee wangu.
Mwisho nakuja kuvunja hizi.
Usijali mzee wangu. Hii. Hii si unaona yenyewe ilivyokaa skangaga hii.
Wanataka utoboe mpira sasa hapo hapo.
Eh?
Wanataka utoboe mpira. Yaani hapo ndio ulikuwa unaangalia kwamba upepo upo au ulikuwa ufanyaje.
Upepo mzee wangu.
Sasa ndio upige pige hivyo ukikata. Yaani kuwa ngoja nikwambie kitu kimoja, chochote utakachokitunza kitakulinda katika maisha ya kawaida. Chochote utakachokitunza kitakulinda.
Mm. Ah, sawa.
Unang'oa seti mila.
Ani kwa naangalia kumbe funguo nao mzee ipo tayari. Kwa hiyo mimi ningerodi kwa sababu kijiwe mimi sinacho. Wewe hutaki kuhangaika kuhusu kusajili kijiwe na nini na nini na nini. Mimi nitakaa pale pale kijiweni. Cha msingi hapa tujue kazi kama naanza sasa hivi au vipi au vipi.
Wewe tu. Yaani hapo muhimu ni wewe na yaani sasa hapa ndo tukubaliane.
Oh. Mm. Mm.
Kila siku unakuwa unaleta 17,000 ama tusubirie. Binafsi mimi napenda vitu vikubwa vikubwa, yani vingi vingi. Siku 10 170,000, siku 10 170,000
Mm. Siku 10 laki.
na 70. Kwa siku si 17,000?
Eh. Ah, sasa hapo ungenipunguzia mzee wangu, wewe mwenyewe si unaona biashara sasa hivi zilivyo. Mimi kwa siku nikuletea hata 10,000. Eh, angalau na
We mimi siuzi nyanya.
sasa sawa.
Mkataba hivyo.
Sasa nakuletea 10,000 afu kidogo mimi najua na mimi naishije. Sasa unajua mimi kijana wako
Haya, ikiwa 10,000 kwa siku unajua miezi mingapi?
miezi mingapi?
42.
Ah! Poa, mimi tutaenda na hiyo hiyo 17.
Hiyo hiyo tufanye miezi 12.
Hiyo hiyo 17. Ah!
Miezi 12 kwa 17.
Hiyo hiyo 17.
Simu zimeanza kuita, bora bora ndivyo mlivyo.
Eh, kwa
Naona unaonekana uko sharp wewe.
amna kweli malaika hapo. Oa! Eh?
Iko sawa hii.
Uko wapi?
Kichwa kichwa hicho.
Ah, Kitunda.
Hapo wewe chapu tu unaweza ukaenda.
Amna. Ah, kweli ndio nilikuwa sina ila sasa hivi nimepata hapa. Eh, chombo ya mzee Nanga. Chapu hapo kama upepo. Chombo nayo. Eh, chombo nao. Kama upepo. Ah, poa. Sasa nakukuta hapo hapo. Baridi. Oa, hem niamini mimi chombo inakuja hapo kama imeibiwa. Poa. Sasa umeona mzee wangu? Vichwa ndo kama hivyo vishaanza kutiki, si unajua? Safi kabisa. Sasa hapa
Wewe. Shuka, shuka. Acha ufungue.
mimi niko vizuri.
Shuka wewe baba. Shuka.
Kwa nini mzee wangu?
Shuka. Shuka.
Ah,
Shuka, shuka, shuka.
au ngoja nikokote.
Ai. Ah.
Hiki kichwa ujue.
Ah ah. Acha, acha.
Wewe mzee una malaika, acha Mungu.
Acha. Ah. Acha. Oe, oe, oe.
Tuishushe.
Basi. Wewe nenda pale kamwambie bibi tu.
Kuna vitu vingi vya kufanya pale kwenye bustani ya Bingaweja pale, lima lima pale. Tuwe tunachukua mboga mboga. Wewe dereva ukufai.
Huu mteja mzee wangu.
Acha funguo yangu. Dereva ukufai mto. Sogea je.
Kwa nini?
Sitaki tu, nimeamua. We chombo ndo kwanza umechukua leo, alafu unasema kabisa eti inakuja kama imeibiwa, nakimbiza chombo kama upepo. Ili uje uniambie umevunja taa.
Yani hamna
Wewe unataka kusema nini?
hayo maneno tu mzee wangu.
Hapana, nimeamua tu. Na sio maneno, hata ulivyoweka kiatu chako nikaona kabisa. Wale wale wezi wa simu, we kishandu wewe.
Hamna bwana mzee wangu.
Wewe kishandu, pikipiki yangu itakuja kuchomwa bwana, toka bwana, sitaki.
Sasa nimekaa tu hivi.
Ah, sitaki. Ondoka, ondoka.
Au tunaenda wote.
Sikupi pikipiki.
Naendesha taratibu.
Sikupi pikipiki. Upati.
Ame
Toka, toka, toka. Toka.
yale maneno tu.
Usije tukavunjiana heshima bwana, toka. Unakaa kabisa tunakuja kusema kabisa. Eti ninakuja natembea kama upepo. Pepo wa nini? Pepo wa shangazi yako?
Yale maneno mzee Nanga.
Toka, toka. Nisikukuta hapo je. Au unataka uibe? Ah, umeongea na watu wanataka uibe pikipiki.
Hata.
Ah, kweli. Kweli.
Mzee Nanga. Au basi twende wote, mimi naendesha taratibu taratibu tu. Faza. Maneno ataniponza. Faza. Chombo kama imeibiwa.
Yesu. Jesus is Lord.